Mwenzetu tunachungulia chungulia ndani mnataka nini?
Sikiliza, sikiliza bi mkubwa. Sikia sasa. Kuna binti moja hivi nilikuwa namuulizia anaitwa Kidoti, anaishi humu ndani. Sijui yupo.
Kidoti? Kidoti wa humu ndani?
Humu humu.
Haya, wewe nani yake?
Sikiliza sasa anti, sawa. Mimi ni rafiki yake tu. Mimi ni rafiki yake.
Urafiki wa haje yani? Wewe mtoto wa kiume, yeye mtoto wa kike. Mimi ni shangazi yake na ndio maana nakuuliza hivyo. Urafiki huo upoje?
Yaani iko hivi. Wewe ukimsanua tu kwamba Mudi yuko nje anakusubiria yani, au anakushtua, yeye ataelewa.
Ujue wewe unanitaka kunivuruga akili yangu. Yaani Kidoti wewe ni mtu wake. Maana urafiki wa mwanamke na mwanamume mimi sijaonaga hivyo. Ni mtu wake yani, si ndio maana yake? Alafu naambia nikushtulie, yani nikushtulie kwa kunisisitiza yani. Maana hamnaga urafiki wa mwanamke na mwanamume. Ah, aisema kweli. Kidoti kachagua watu wote. Yaani hapo kaenda kuvurunda. Sasa nisikize nikwambie. Sikujui haunijui. Kidoti mimi ni mwanangu na sitaki uniharibie. Si unanielewa? Sitaki uniharibie. Ninachokiomba hapa, naomba uondoke sasa hivi kabla sijakuitia kelele za wizi.
Sasa mwizi tena.
Yaani naomba uondoke.
Sasa bi mkubwa, sikiliza. Sikiliza nikupange. Kwa hapo mimi shida yangu iko wapi? Kosa langu mimi nini? Yaani mimi ni rafiki yake tu. Unachotakiwa kufanya ni kwenda chinji, unamsanua kwamba pale nje kuna Mudi anakusubiria. Imeisha hiyo. Shida nini sasa?
Wewe kumbe uelewi eh? Wewe sikio la kufa, si ndio manake? Nimekwambia sitaki kukuona hapa na sitaki kukuona kati ya wewe na mwanangu. Si umenielewa? Naomba uondoke. Yaani ninavyoongea hivi uondoka kabla sijaanza, yaani sijaita kelele za wizi. Nitaita kelele za mwizi sasa hivi. Usinitibue. Naomba uondoke. Na nisikuone tena katika uwanja huu.
Okay, poa, fresh. Isiwe shida yani. Isiwe shida. Isiwe kesi yani. Unaona kama mimi namna gani vipi yani kunishtulia tu unaona kama bei kubwa.
Hebu nenda bwana, usinipotezee muda mimi hapa, muone kwanza.
Kausha.
Ondoka bwana.
Kausha.
Mrefu kama mstimu vile.
Haya, wapi tena?
Naenda hapo mara moja.
Yaani mimi nimetoka huko hai hai. Nakuja kwako ili nipumzike, afu na wewe ndio unatoka.
Kwangu? Kwangu kuna wageni.
Kuna wageni? Wakina nani tena?
Baba na mama.
Baba na mama wamekuja? Basi jambo zuri. Twende na mimi nikawasalimia.
Ha? Bado kabisa tujafikia huko.
Kwa nini bado?
Kwanza mtu mwenyewe ueleweki. Leo huyu kesho yule. Leo nikakutamsha kwa wazazi wangu. Bado.
Sasa kuna ubaya gani kwani uba kwenda kuwasalimia tu baba na mama alafu mimi narudi? Kuna ubaya gani sasa?
Ndio hivyo.
Hivi mwanamke kumbe mshenzi eh? Wewe mwanamke kumbe zipe zipe wewe. Hivi wewe si umeolewa kweli wewe? Eh? Umestiliwa dada stilika, kuto kupaparukia tu wanaume za watu.
Hivyo mume wako hakutoshe, unamtaka na West, si ndio? Asa sikia. Huyo West huyo, na kuona unahangaika mara unampelekea chakula, mara sijui mmekaa mnajadili nini. Sasa siku nikikukuta naye wewe, nitakufanya kitu ambacho dunia nzima hii itabaki na kushangaa. Muone vile sura baya. West wewe, wa ujirani wapeleka huko, sio kwa mwanaume wangu. West ni mwanaume wangu mimi, sitaki mazoea.
Hivi Kidoti, labda nikuulize, mimi kosa langu lipi? Alafu huyo West, mimi sina mahusiano naye. Mimi nina mume wangu na nimetulia na mume wangu. Nashangaa mnanijadili wewe na wenzako, mnakaa mnaniwekea. Yaani sielewi chanzo ni nini. Labda yeye kakwambia mimi natembea na yeye.
West, sijui ni mpangaji mwenzangu, sijui wewe. Kwa kama ni mpangaji mwenzako, utakuwa unamzoea. Kwa hiyo kila mpangaji ambaye atakuwa anakuja mwanaume unamzoea. Umestiliwa dada, stilika. Sasa sikia, nakupa onyo la mwisho. Siku nikikukuta na West, nitakuua kwa mikono yangu miwili. Wewe mwanamke wewe. Usiniingie kwenye maungo yangu, nitakufanya kitu kibaya. Muone vile. Nyo.
Kwa nini kinaendelea humu ndani?
Umeshtuka? Ndio vipi umeshtuka? Ah. Oh. Macho yako mama watako. Niendelee. Ah, kisi hapa kwanza mama. Hapa kwanza. Again. Fantastic. Ha, kama belo. Huyu anapiga huku, anapiga glasi. Basi nakwambia unaenda hapo. Uongo.
Hao ni watu wataka. Niliwaambia leo waje kufuta hela yao.
Sasa umejuaje?
Nimejua kwa sababu niliwaambia waje.
Oh, kumbe. Fantastic. Shtua. Nitaka pembeni kwanza. Sasa mzungu. Mzungu wangu. Mzungu. Mzungu.
Mtoto. Vipi wewe? Mbona angalia chini utakokota hela nini? Eh? Afu unatembea mawazo kibao. Ona simu yako hiyo tochi inawaka. Zima basi.
Hivyo mzee kumbe wa ovyo eh? Yaani uachagi tu mambo yako ovyo ovyo. Muone vile.
Sasa uzie ndo nini sasa? Mtoto mzuri kama unafikiri mimi nakaaje kimya? Eh? Muda wote mimi najisikia kuongea na wewe. Mbona nikwepa kwepa inakuaje?
Afu wewe si unatembea na shangazi yangu wewe. Kwa hiyo unataka unichanganye mimi na shangazi yangu sasa, si ndio?
Cha urembo. Hebu jifananishe wewe na shangazi yako, mnafanana? Shangazi yako ana minyama minyama kibao, alafu wewe umekaa kipota hapo. Eh? Mimi nahitaji vitu vya kukumbatia kama wewe. Achana na habari ya shangazi yako yule. Eh? Wewe hutaki raha anazopata shangazi yako zikaja kwako kwa anazipata. Eh?
Wewe, sitaki mazoea na wewe. Kwanza nimekumbuka. Mwambie huyo mke huyo namuona anavyojiweka kwa bwana wangu. Bwana wangu sio level zake, aache shobo. Nitakuja kumfanya kitu kibaya, nitamtia mikonde mimi.
Cha urembo. Humu ndani wote tumezoeana. Si mbona hata unasema bwana wako kazoeana na mke wangu. Eh? Mimi nimezoeana na shangazi yako na wewe. Shida iko wapi? Yaani humu ndani wote sisi ni familia. Umeelewa bwana? Ndio maana nikihitaji kupumzika sehemu nyingine na kuja kwako kama hivi. Shida iko wapi? Eh? Hivi raha anazopata shangazi yako kanenepa kama vile unataka kunenepa kama shangazi yako. Eh? Unakwama wapi mtoto? Eh?
Hizo familia zenu hizo mzoeane nyie. Mimi nina mtu wangu na ninampenda sana. Kwa hiyo jishikilie. Muone vile ovyo.
Wewe nani? Kidoti? Eti jishikilie. Yaani kwa kweli mimi najishikilia wapi? Eh? Afu ndo bwana mwanangu Mudi naye alikuwa anapita pita misele muda wote tu kwa babake. Sasa hivi nanunua ugomvi na mwanangu Mudi. Fika tutoka hivi nakaachaje kale. Eti jishikilie wewe mzee. Aishi mpaka ishe. Yaani hapa chuma cha reli. Mbuzi kalamba chuma cha reli. Haya we, haya we.
Mtembezi huyo. Ndo narudi saizi. Haya mwenzetu, ulienda wapi?
Niende matembezi kidogo anti. Haya kuna jipya gani?
Haya mwanangu, umejua kunitia aibu. Hivi mwanangu wewe umetafuta wanaume wote, umeamua kuingia kwa yule mchafu kuoga.
Unanichanganya. Nani huyo?
Kuna mbaba kaja hapa, mrefu mweusi, ana mindevu kama chachandu, yaani anatisha, alafu anaonekana ni mvuta bangi, yaani yule inaonekana ni muuni. We mama, ina maana umefikia hatua mpaka kuwaokota watu barabarani, alafu unawaonyeshea mpaka nyumbani.
Aya, mimi mtu nishamkanya kuja hapa. Aya, amekuja hapa anajipya gani? Anakuambia nini yani? Nini?
Oh, kumbe unamfahamu eh? Hey, hey. Ah, hii hatari. Haya, ndio kaja kufuata utamu wake. Si umemuonyesha utamu wewe? Ndio nataka uendelee. Kaja hapa, oh, mimi namtaka Kidoti, si hivi na hivi. Wewe mwenzetu nani? Na kwa nini unakuja kama mwizi? Mimi kajua mwizi, bado nusu nimuitie wizi.
Yaani unavyomsema hivyo, ungejua mimi huyo kugana nifaa huyo, vilaki hivi vilaki mbili kwa sio shida zake.
Ah ah.
Ndio ninavyokuambia hivyo.
Hela. Ana hela 200,000 yule, ana hela 200,000, laki mbili.
Anti, ishi hapo hapo. Nishajua unakotaka kuelekea wewe. Kisa nimekutajia basi hapa hela unajichetua mwenyewe umeshakuwa wage wage. Nisikilize. Mimi mtu simpendi, simuhitaji, simtaki, sina hisia naye. Sasa hivi niko zangu na West nimetulia. Sitaki ya mambo sijui ya huyo, sijui muoni, sijui ana wewe hapa, sijui ni sitaki.
Nimetulia zangu na West wangu. Niache. Kwa hiyo West unafuata kile kifua au lile tumbo? Eh? Sasa hivi mapenzi hayaangalii muonekano wa mtu. Sasa hivi unaangalia hela. Si unanielewa? West anakupa shilingi ngapi? Yaani yule mimi nilimdharau, nilimuona mchafu kuoga kichaa nini? Kumbe yule ndo ana maana eh.
Nilimdharau mimi, nilimuona kama kichaa. Haya, kwa wewe sio anakupa shilingi ngapi? Kama yule mchafu kuoga tu anakupa 100,000, 200,000 ukiwa na shida. Wewe si anakupa shilingi ngapi?
Hizo hizo anazonipa zinanifaa.
Sasa huko unaenda kuniangusha. Yaani huko unaenda kuniangusha. Yaani hapa ninachokihitaji mimi. Yule bwana hakija mimi nampokea. Sawa eh? Hakija mimi yule hata ndani kwangu ataingia. Wewe si umtaki, lakini unamtaka kilazima kwa sababu yangu mimi shangazi yako. Mimi nikiongea kitu sitaki unipinge. West nani? Au unataka nimtimue humu ndani wewe West wako?
Sasa wewe kama ukiona na hela sana, jiweke wewe pale. Sio unapenda vitoto vidogo, jiweke.
Kwa hiyo wewe unataka huyo West vipi? Sasa hapa kwa West unakula na huyo mchafu kuoga wako nao unakula. Si unanielewa? Huyo kianduje chako kama mimi huyo. Huyo tunapiga hela. Na yule Tolu yule naye tunapiga hela. Si unanielewa?
Bana tunaona ongea sana. Mimi nimetoka huko nimechoka. Niache basi nipumzike. Ah.
Bwana wewe pumzika usipumzike, lakini nachoomba mimi yule bwana wasiachwe. Atuangalie sasa hivi uchafu wa mtu, atuangalie na ndevu yake kama chachando ya boy ya nini sijui. Yaani yeye atuangalie. Tunachoangalia hapa ni hela. Mwanangu tunapiga hela. Eh? Mimi naangalia hela. Siangalie uzuri wa mtu. Yule bwana mchafu kuoga wako akija hapa anapiga. Umenielewa eh? Na huyo wandunje wako akifika naye anapiga. Yaani mizigo kwetu utatoa mwanangu. Yaani hapa tunapiga hela tu. Kazi ni kazi. Sasa lete sana mpenda West. Sio na West nani bwana wewe? West anakupa shilingi ngapi? Na alikuwa mfupi kama nani, kama kimbili kimgani, sio mimi ananichefua. Sema ndo basi tu kwa sababu nataka hela yake.
Westi,
Niambie Kidoti.
vipi sasa kuhusu ile jambo langu nilokuambia? Maana naona kimya tu.
Unajua wewe ni mtu mzima na mazingira namna ambavyo anazungumza moja kwa moja tayari amekwisha sema. Mimi nafikiri kwamba maybe utakuwa umeshajiongeza kujua mpaka sasa.
Sasa nitajiongeza vipi na wewe hujaleta kuniambia chochote? Mimi nimekaa na kusubiri wewe unipe feedback.
Kidoti, sihitaji kutamka chochote. Mazingira, nyakati tayari vimekwisha zungumza Kidoti.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umenikubalia?
Unajua leo niko na nguo nyingi sana za kufua. Kwa hiyo napenda ukanifulie. Vipi? Tuondoke? Twende.
Haya mwanangu, umeniita nije, nimekuja kukusikiliza, unasemaje?
Mimi nilikuwa nataka nikuombe ushauri kama mama yangu, kwa sababu wewe ni mtu mzima kuliko mimi na kuona kama mama yangu mzazi. Na pili, pengine mwenzangu umeshapitia maisha kuliko mimi. Kutokana na maisha ambayo naishi na mume wangu humu ndani. Yaani na wewe vingi unavifahamu kwa sababu unaona. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ushauri, labda kuna vitu haviko sawa, nifanye nini ili haya mambo yaende sawa.
Sawa. Mimi ni kweli ni mama yako. Kwa sababu kwa umri uliokuwa nao unastahili kuniita mama kweli. Na kuhusu masuala ya ushauri, ni sahihi naweza nikakushauri. Sasa sidhani kwangu mimi kama nitakushauri uzuri kizuri au kibaya.
Kwa jinsi maisha yenu mnaoishi hapa ndani na mpaka stage hii uliofikia leo, mimi kwangu naiona ni ngumu. Na kwa sababu umetaka ushauri kutoka kwangu, ushauri wangu mimi ni bora tu ukaachana naye huyu mwanaume. Maana kwa staili hii uliofikia, iko siku anaweza akakutia chongo au akakupa ulemavu wa aina yoyote ule. Sasa hapo hasara itakuwa kwa nani? Hasara itakuwa kwake, itakuwa kwako. Ukiangalia kiungo kimoja hauna, haulao. Kama hujaacha kiungo, basi hata uhai wako unaweza ukaacha. Ushauri wangu ni huo tu. Kama utakuwa mzuri fanyie kazi, kama utakuwa mbaya basi achana nao. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo tu. Ni bora uachane naye. Kwanza umri wako ni bado mdogo sana. Halafu ni bado mzuri, binti mzuri. Eh? Mwanamume yeyote atakaye kuona anavutiwa na wewe kwa sekta yote uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukisema ung'ang'anie hapa, litakalo kuja kukukuta lingine itakuwa zaidi ya hilo. Nimeshuhudia mwanzo mwisho. Maana kipigo cha kupatia jana kile sio cha kawaida. Huwezi ukampiga mtoto wa kike kiasi hicho. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo tu.
Kidoti, tunatakiwa kuongea.
Tunatakiwa kuzungumza kuhusu nini? Kuhusu nini Mudi? Mimi na cha kuzungumza. Au kama lipo la kuzungumza basi liongee hapa hapa.
Unaona uko sawa?
Nimekuwa nikikwambia mara nyingi sana uachane na mimi. Lakini wewe ukawa ni kichwa ngumu husikii. Na nahisi leo umejionea wazi. Kwa sababu huyu unayemwona hapa mbele yako ndio mpenzi wangu. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho leo kunifuatilia.
Sikia. Ni muhimu sana.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi ilikuwa na mwisho. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole
Sawa mama, Siwezi kusema ushauri mbaya au mzuri.
likaniua ndani.
Umenishauri kutokana na maisha ambayo naishi humu ndani na kwa mtazamo wako. Lakini wewe ulishawahi kuishi na mwanaume au kuolewa?
Huu mlio uliokuwa nao mwanangu, nisiolewe? Hapana. Mimi nilishaolewa. Babake Haira tulioana kabisa na tumeishi wote muda mrefu sana. Lakini katika maisha yetu yote hatujawahi kupigana. Kuna vitu mwanamume huwa anavipenda na vingine huwa havipendi. Mwanaume anahitaji kulelewa kama mtoto. Mwanaume anataka yani kile anachokihitaji apatiwe kwa wakati. Ila wewe utakapohitaji huwezi kupatiwa kwa wakati. Mwanamume anampenda mwanamke aliyokuwa msafi, anayejipenda na mwenye kujiheshimu na mwenye kumheshimu yeye mwenyewe, mwenye kujitunza na kujijali pia. Anataka akirudi mwanamume hakukuta umeshaoga. Hiyo ni sifa ya mwanamke. Mwanamume akiwa kazini, unajua kabisa muda huu mume wangu anarudi kutoka kazini. Unachukua maji yako unaenda unaoga, unakaa jikoni mwangu, unapika vizuri, akirudi akikuta chakula ndani kipo safi, kimeshaandaliwa. Afike haoge, hale, halale. Sasa kama kuna makwazo yoyote uliyokuwa nayo katika moyo wako, usimpe ukiwa kitandani. Maneno yoyote uliokuwa nayo moyoni mwako mpe akiwa sebuleni. Hivi labda nikuulize swali, kuna siku yoyote ambayo uliweza kumwambia neno lolote ile akakuletea labda makasiriko? Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa mimi ni huo tu mwanangu. Hayo yote ni maisha, yapo popote pale, yapo. Leo upo kwa Mwamposa, kesho utakuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nilichokuomba mimi ni bora ukatoka hapa ukatafuta maisha mengine, maana hiko siku Mwamposa atakuua.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini ina maana kwenye maisha yenu hamjawahi kugombana kama sisi hivi. Ina maana mimi imezidi, si ndio?
Hapana, mimi sijawahi kupitia maisha uliyokuwa nayo, maana maisha uliyokuwa nayo ni magumu sana. Kwa mimi, moyo wa mimi ndio siwezi hata kuvumilia ile kitendo cha kuachiwa hela ndogo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki, mwezi, hiyo hiyo. Hapana, kupo kukosea. Mwanamume anakosa, muda mwingine anakosa kweli na unavumilia, lakini kila siku haya na kipigo juu, hapana mwanangu, kwa huko mimi sijawahi kufanyiwa hivi.
Na kwa nini mmeachana?
Kwa hiyo wewe unataka nikupe ushauri au unataka siri ya maisha yangu huijue yani, si ndio?
Hapana mama, nimekuuliza tu.
Yaani unataka ushauri, sasa unataka nikupe siri yangu ya maisha yangu yote. Hebu ondoka kwanza.
Basi mama yangu, asante kwa ushauri wako, na pia kama nimekukosea kukuuliza hivyo naomba unisamehe, sitarudia tena.
Inuka basi uondoke.
Wewe mwanangu vipi?
Fresh vipi?
Safi, mbona hivyo umenyongea nyongea?
Mwanangu yaacha tu.
Mbona hivyo, kuna nini?
Sikufichi mwanangu. Hakuna siku ambayo nimeumia kama leo. Leo ndio imeniuma sana.
Shida nini?
Si yule demu wangu yule Kidoti. Nimemkuta na yule mpangaji mwenzako yule. Alafu sasa yani nimemkuta kwenye staili ya romantic kabisa.
Mbaya zaidi, yaani eti mchizi ananifanya mimi tambo. Yaani kabisa ananiletea mimi tambo.
Yule jamaa ajikuta nani? Yaani kwa nini kila mtu anataka kugombana naye rafiki yangu? Anashindwa kutafuta demu wa peke yake rafiki yangu mpaka kuja kujua kwenye mademu ya watu. Kwani anatafuta nini yani mshikaji? Yaani anajikuta nani yani? Eh? Unajua yule mshikaji mimi unajua simuelewi kabisa unajua. Unajua hata mimi pigo anazoleta kwa mke wangu unajua sizielewi unajua. Nakwambia shua ujue. Oya mimi kuna siku nimewakuta mwanangu anacheza cheza michezo yao yani sijawaelewa kabisa yani. Alafu nimejaribu kuongea na mama watoto kanijibu tofauti, oh si mazoea tu. Eh? Wakati mimi nasikia yule jamaa anampaga mpaka vibukubuku vyake mke wangu. Ila sasa asichokijua kwako kayakanyaga.
Sasa mwanangu amekufanyia ujinga alafu nakaa kimya tu muda wote huo mwanangu. Kweli? Unajua mwanzo nilimteka nikamtisha tisha tu. Lakini this time mimi pale namteka. Alafu naenda kumchoma moto. Namchoma moto kwa sababu nikimwacha yule mimi demu wangu utakuwa namkosa kweli.
Nakwambiaje? Yaani kwako wewe kayakanyaga. Mimi ninavyokujua mwanangu wewe upitishi siku. Yaani wewe mfanye unachokifanya wewe mwanangu afu safi tu. Yaani sasa hivi tunapoelekea ugomvi wangu mimi wewe utauingilia na ugomvi wako wewe na mimi nitauingilia. Yaani mimi na wewe tutakuwa letu hili moja kwa sababu hawezi kuja kujifanya yeye baba kwenye mtaa.
Ndio umenipa wazo. Ndio tumpaka mafuta yule. Tunamfanyia muwarisha babi. Yule demu mimi nimemzingatia kinyama yule. Kwa afya yule, lakini mimi nimegharamikia magharama kibao. Alafu anajifanya kuja kunitumia tunilishia mbele yangu, ananitunilishia yani mimi.
Sasa mwanangu naye nilikwambiaga mimi. Mbea mademu mwanangu unawagera kibao 20, 30, sijui ukipata zote unampa unaona sasa. Si nilikwambia mwisho wa siku ndio hii hapa sasa. Sasa hapo unalia na mengi ukifikiria gharama zako, ukifikiria unavyompenda. Mwana bora mimi ndio maana mimi ulikuwa unanishauri sijui mke wako unamwachia 2000 sawa sawa tu. Wanawake wana fadhila hawa. Yaani hapa tunapambania mapenzi tu. Hatuna lolote. Yaani mshikaji tunagombana naye kwa sababu ya mapenzi. Sasa ona kama mimi mwenzako. Mimi mwenzako mimi hapa mimi napambania mapenzi, tusipambanie gharama. Wewe sasa unapambania mapenzi, gharama zako ukifikiria unazipataje?
Poa mwanangu, mimi nimekusoma.
Wewe fanya hivyo sasa mwanangu.
Ila zingatia mafuta.
Yaani kuna swala la mafuta kwangu, swala la mafuta kwangu limeisha hilo.
Mimi kitu naanza kumfanyia yule mshikaji yule, nitakuja kusimuliwa.
Hiyo imeisha kaka, usiongee sana watu watasikia.
Mafuta.
Oh bro, vipi?
Hivi mwanangu, mbona unajipendekeza sana? Eh? Hivyo umuone mtu aliyekukataa yukoje? Lazima unisalimie mimi au? Afu ujue mwanangu mimi nakumind kinyama ujue. Umenielewa? Yaani mimi ujue sijisikii kuongea na wewe kabisa yani. Unajua nitakuja kufanya kitu kibaya wewe, humu ndani wote watu waamini ujue. Wewe unanisalimia kama nani kwani? Eh? Yaani unanichukuliaje yani? Unaona mimi boya sana au sio? Eh? Alafu sasa hivi mwanangu naona kama unaendelea kujichanganya yani. Naona unaenda kuingia sasa hadi kwenye mikono ya Mudi. Hivyo unamjua Mudi wewe? Au unamchukulia Mudi kama mimi?
Yaani brother, yani unamwongelea Mudi? Unanitishia Mudi? Mudi yukakimbizwa na mwanamke hapa, amepigwa na mandala, amekimbizwa, unasema ni Mudi.
Oya, kwani wewe unajikuta nani wewe? Wewe unajikuta nani wewe?
Unajua unakosea kitu kimoja yani, kumzungumzia Mudi. Yaani Mudi yule pale mimi anakimbizwa na mwanamke afu mimi eti aje nizingue kweli? Ah jamani, hapana. Mimi sasa hivi yani yule kumuogopa hakuna hicho kitu.
Oya, wewe blazameni. Hivi unaweza kuvumilia misondo ya Mudi wewe? Eh? Unajua wewe mzuri tu ujue wewe. Alafu wewe hujaingia kwenye mikono ya Mudi. Yaani wewe utamwagiwa mafuta. Hujasikia stori zake? Ah. Yule dhaifu kwa mademu tu, ila sio kwako wewe. Yaani wewe anakubana vizuri tu na anakukamua vizuri yani na anakunyonya mate. Mimi nakwambia.
Blaza, labda kunyonye wewe kaka.
Au sio? Leta misalao eh.
Sio dharau. Kwa sababu gani? Yaani wewe haiwezekani yani kitendo cha kuanza kunikompea na Mudi anayekimbizwa na mwanamke na maana mimi unanikompea na ule demu au si? Yaani kwamba demu ni mbabe kuliko mimi.
Afu nisikilize mwanangu. Mimi sitaki unifuatilie wala sitaki unishobokee. Mimi sina shobo na mtu aina yoyote. Sio, unanielewa mwanangu?
Wewe jamaa wewe mwanangu wewe umeusho sana bwana. Hebu acha matani hivyo bwana. Wewe vipi jirani bwana wewe?
Jirani yako nani? Mimi ndio nimekwambia uje kupanga kwenye nyumba. Oya, umu hatujuani mwanangu. Umu msituni. Kila mtu ajue jinsi gani ya kutafuta njia ya kutokea. Umenielewa eh? Sio mimi, sio mke wangu. Oya we. Oya. Huu mtumbwi wa vibwengo. Umenielewa eh? Mimi waga aishi mpaka aishi. Blood push. Push push.
Ah bwana jamaa bwana kanidharau sana. Yaani mwanangu ameona mimi unaweza kunikompea na si.
Kipenzi. Kipenzi.
Haya wapi tena?
Natoka mara moja kwa.
We, hivi jinsi ulivyopendeza. Mtoto na vishavu vyake. Mtoto ujue mashallah. Au unataka kutoka unaenda kwa nani?
Naenda hapo kwa shoga yangu mara moja.
Kitu na vishavu vyake. We.
Vipi? Twende chooni hapo?
Acha masiara ujue mke wangu yupo ndani ujue.
Mara moja tu.
Vipi hapo mbona kama umeng'atwa na mdudu hapa?
Wapi? Hapa?
Eh.
Jana nilikuwa nimekaa nyuma huku. Sasa unajua kuna mwembe nahisi itakuwa chavi chavi.
Wewe chavi chavi maana da amekutembea mpaka huku.
Ndio maana kuko kunaniwasha.
Akuumi?
Hamna ila sio sana. Basi sawa.
Ah, poa. Ila pole.
Haya.
Karibia, mambo vipi?
Poa.
Oya, Mudiwei, huyu ndo mama yako sasa.
Yes. Ah, ina maana huyu ndio waifu.
Yaani huyu ndo mama mjengo. Kwa nakuitaga mwanangu mwanangu, mama yako mwenyewe ndo huyu sasa. Wife, huyu ndo Mudiwei sasa. Nakwambiaga yule mwanangu mieyusho mieyusho, mkata mawei, tantalila lialia, mapenzi kufa kufa, ndo huyu sasa.
Oya baba, wasikiliza mwanangu, mimi nitakuchinja sasa hivi.
Usiwaze, usiwaze.
Mimi nimekatiwa sipendi afu nishakwambia, nimekatiwa mimi sipendi yani.
Usiwaze jeshi, usiwaze mwanangu.
Ah, sema nini mwanangu? Wewe usikonde. Sawa, wewe usikonde. Yaani hata kama siku ile ningejua wewe ndio shemeji yangu, mambo yalikuwa rahisi sana.
Ungejua vipi yani? Yaani ungejua vipi kama shemeji yako yani? Kwani ulikuja hapa?
Mimi si nishakuja hapa kumfuata ile kitu yangu.
Ah.
Nikamkuta shemeji sasa kabisa akana niogopa ogopa na nini.
Naona bado kasura kauoga. Eh? Shida nini? Kwani alikutikisa au alikupiga?
Hapana.
Ah, we, ningekushatua wewe.
Da, sasa mwanangu una mke mzuri sana. Sasa mwanangu mke kama huyo unamwachia 2000 aje kula kweli mwanangu wewe. Kweli.
Sasa mambo yanatoka wapi mwanangu? Mambo ya kijiweni unataka kuleta nyumbani. Sasa wewe inakuhusu nini? Wewe tulia sasa. Tulia ubonye mambo yaende sawa. Wewe mwanangu tulia basi.
Mimi nakusikilizia tu mwanangu, kumbe nakunya kunya. Sasa nakwambia ukweli mzee wangu.
Asikuelewi mwanangu, nisikilize.
Wewe si mwanangu.
Sikiza. Sikiza. Kitu kishatolewa?
Tayari nishapika lakini mboga ni mlenda tu basi.
Namlenda. Namlenda vipi sasa kama tunaona kuna mgeni hapa na.
Mwanangu kweli mwanangu wewe amnazo mwanangu. Sasa 2000 apike nini kama sio mrenda? Apike nini sasa? Sema nini shemeji? Mimi huo huo. Sababu kaza nikipiga na vitu vyangu nateza tu chini na ukuta huku. Kitu gani cha Kisukuma au?
Unajua unacheka unaona kama vile ufahari lakini unashindwa kuficha hata siri. Wewe sema nimepika ugali na mboga. Mpaka useme mlenda kila mtu asikie huko ndo nini.
Sasa nasema ukweli bwana.
Twende ukale basi huo huo.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi ilikuwa na mwisho. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Penzi lilikuwa sumu
Yaani mimi hawanijui tu maisha yangu. Potelea mbali, kwani begani shingapi? Begani shingapi?
Mudi, nimepata hela yangu.
Sikia nikwambie, wewe una wasiwasi gani? Una wasiwasi gani? Weka pombe, leta pombe lako utapata. Mimi ni kama Bakhresa tu, siishiwi. Mimi siishiwi.
Mudi, umeshakunywa sana na umelewa sana.
Yaani kunywa sana. Kunywa sana. Sio kazi yako. Oh, kazi yako ni kuleta pombe. Leta pombe.
Nilete ngapi?
Lete sita. Bado ndo kwanza panapambazuka.
Doti, unajua katika ulimwengu vitu vyote vizuri vimetengenezwa actually kwa ajili yako mrembo.
Naona aibu.
Usio na aibu. Kuna magari ya gharama kubwa sana, kuna majumba mazuri, yale yote yametengenezwa kwa sababu yako wewe mrembo, ili uweze kuishi. Na naweza kusema kwamba katika hii dunia mimi ndo mwenye mwanamke mzuri kuliko mtu yoyote.
Westi.
Wengine wanafata. Yaani nikimwona mwanamke amepita pembeni yangu mwingine sivutiwi naye kabisa.
Ya kweli hayo au unanipanga tu?
Kabisa kabisa kabisa. Yaani kama chakula, wewe ni chakula kizuri ambacho mimi nikila na kifurahia. Umebeba usingizi wangu.
Basi inatosha, maana unanisifia sana.
Sio nakupamba, kweli wewe ni mzuri. Yaani pamoja na tabia zote kwako imekuwa ni mwisho wa reli kabisa. Umeelewa? Eh? Watu woga wana ndoto, lakini mimi ndoto yangu ni kuwa na wewe tu. Nikiwa na wewe karibu, yani ndoto yangu imetimia kwa 100% kabisa. Kidoti, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nywele zako nzuri.
Asante.
Kwa kweli katika ulimwengu mimi naweza nikasema kwamba mimi ndo na mwanamke mzuri kuliko mtu yoyote.
Haya, nashukuru. Hata wewe pia ni kijana mzuri, handsome.
Wow.
Ndio maana nakupenda.
Yes.
Weka pombe, weka pombe, weka pombe. Nataka meza yote hii je, mimi yani mimi yote asikae mtu hii meza. Weka pombe meza yote sambaza. Nataka wanijue mimi Mudi ni nani.
Hapa zinakuwa 15. 30,000 hiyo.
Hivi wewe unanichukuliaje? Yaani mimi sio maskini, sema nimechelewa tu kutajirika. Mimi sio maskini.
Sitaki baadaye tuje tuzinguane.
Hebu ngoja nikwambie. Nyinyi wanawake mumeumbwaje?
Unamaanisha nini?
Nataka mimi kujua tu. Kwani kweli mlitoka katika ubavu wa mwanaume au kuna udongo wenu ambao mliumbiwa nao? Yaani Mungu aliumba labda mwanamume na udongo wake, akaumba pia na mwanamke naye kwa udongo wake. Wewe mwanawake, mbona mnatusumbua sisi wanaume? Na kama kweli mtoka kwenye ubavu wa mwanaume, kwa nini mnatusumbua? Dada. Anyway, Rusi. Wangu mimi nakuchana. Sawa. Kuna mwanamke nilimpenda kishenzi. Yaani sio kumpenda tu, nilimpenda sijui nampenda. Lakini ananiletea mauzauza eti sasa mimi hanitaki sasa hivi. Nampenda dada, kumwacha mimi siwezi. Haki ya Mungu.
Okay, sasa hivi kwa nini kila kitu nachofanya mimi na wewe shangazi yako anakipata?
Kiukweli mimi na shangazi yangu tulikuwa kwenye mission. Na hiyo mission ilikuwa ni kuja kukutega wewe ili uweze kutupa hela za kujikimu sisi. Lakini mimi nimejikuta nimeshazama kwenye mapenzi mpaka nimetoka kwenye hiyo mission. Kiukweli nakupenda sana wewe.
Kwa hiyo shangazi yako ana shida gani?
Ah. Shangazi yako tu ndo, yaani hivyo alivyo ndo alivyo hivyo hivyo. Ya, anapenda sana hela hivyo.
Kwa hiyo alikuwa anakuuza.
Kwa hiyo ananitumia mimi kama kipato chake.
Sasa basi, kwa sababu tayari tumeshakuwa kwenye mahusiano tunapendana, mimi naomba jambo moja. Sawa? Chochote ambacho nitafanya mimi na wewe usimwambie. Sawa eh? Sawa?
Na kuahidi haitakuwa hivyo tena. Nitafanya siri, itakuwa ni vitu vyetu siri mimi na wewe.
Kweli eh? Wow. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Niko tayari mimi kufa kwa ajili yake. Yeye anasema kwamba sio anipendi, sasa kibla wenu. Akila nataka mimi nionyeshe kwamba mimi siachiki. Ni mzuri cheupe pe wala kidoti. Ndio anamuita kidoti.
Hivi Mudi, unataka kuniambia kwa umri huu mapenzi yanakusumbua? Mudi, mwanamke kama hakutaki achana naye. Yaani anakufanya sasa hivi unakunywa pombe kiasi hiki. Mudi umekuwa wa ajabu siku hizi. Mpaka nakuonea huruma.
Potelea mbali, mimi niko tayari hata kufa, ni kuteseka haitoshi. Mimi niko tayari hata kufa. Hata wafanyaje, lakini yule mwanamke simwachi. Mwachi. Paka nife jitu.
Subiri tu uje kufa. Na mwanamke akishasema hakutaki ni hakutaki baba.
Ah, anizingua bana, miachi mtu.
Kwa mimi unanifanya nakuonea mpaka huruma. Unalewa sana siku hizi Mudi. Hemu acha bana. Kama sio riziki yako sio. Shauri yako.
Lete. Nani begani shilingi ngapi?
Iliona macho yasiyosema kweli.
Habari.
Salama.
Ha. Westi.
Aziza. Vipi?
Safi mambo. Sijategemea kukukuta hapa.
Mimi mwenyewe nashangaa. Ulikuwa wapi wewe?
Nilisafiri kidogo tu narudi na ndio umeshaondoka. Kweli unaondoka hata bila kuaga jamani, kweli?
Okay, hawajambo nyumbani.
Jambo.
Mimi sasa hivi niko hapa bwana. Na siku siku kadhaa niko.
Kwa kweli umekimbia kabisa.
Kule mama mwenye nyumba yule kichefuchefu. Yule mama mwenye nyumba asubuhi kaamka kwenye mlango wangu. Hey, halo kijana wangu. Huku usiku sisi hatujala, tumelala njaa. Nachukua hela nampatia mama, chukua hata hii 10,000 itasaidia. Jioni kwenye mlango wangu, kwenye kodi, hataki maelezo, anataka hela yake yote iliyotimia. Sasa wewe utaweza kweli?
Lakini unatakiwa kumzoea yule mama mwenye nyumba, ndivyo alivyo.
Imenishinda.
Mimi mwenyewe jana kanifanyia timbwili wewe. Yaani nimeenda zangu gari wangu na mayai, mwisho wa siku huyo. Karibu mama. Ananiambia kwamba mwanangu, kuna kitu nataka tuongee. Sawa mama. Unikaribishi ndani, wewe mtoto hujafunzwa.
Na mama anakuwaga na tekniki, anatokea mbali.
Basi kumkaribisha ndani yule mama, kala kamaliza, kwani hata alichotaka kuniambia ameniambia. Yaani wewe acha tu.
Yule mama bwana, nilivyokuwa na nimeishi pale namjua. Ehe, vipi wewe tena hapa leo?
Mimi hapa naishi mdogo wangu, mke Mwamposa.
Mwamposa huyu. Huyo Mwamposa, ili jumba sasa hili ni kama jumba la sanaa.
Kwa nini?
Wewe nenda tu. Ukirudi mimi niko hapa, utapita.
Sawa.
Sawa. Aziza.
Nimefurahi jamani.
Wewe unaaga.
Sawa.
Aziza.
Haya, niambie mdogo wangu za hapa.
Salama, sijui huko ulikotoka.
Ah, namshukuru Mungu naendelea vizuri jamani. Nikikumisi.
Na kweli naona kunaendelea vizuri, maana umeninepa.
Si unajua tena mama alikuwa ananidekeza ndekeza huko.
Na jambo huko aliko.
Ajambo japo anasema toka umuolewe uje nitakwenda kumsalimia. Yaani anasema kama amekuuza mtoto wake.
Hata sijali nitaenda. Yaani mwaka huu hauwezi kuisha bila kwenda.
Haya, niambie mdogo wangu, lakini vipi kuhusu ndoa yako? Endelea vizuri?
Haya, asante, mimi nashukuru. Namshukuru Mungu pia kwa sababu tunaishi vizuri, hatuna shida, mume wangu hana shida na ninamwombea ili asibadilike.
Sawa.
Umekuja lini?
Na kama siku 3 hivi toka nimefika.
Dada, una siku 3 hujaja hata kuniona kweli?
Amna mdogo wangu, unajua tena biashara nilizifunga muda mrefu. Kwa hiyo nilipita kwenye biashara zangu. Japo jana nilipanga kuja lakini kuna mteja alikuwa ananisumbua, yani nikatoka kazini muda umeenda sana.
Sasa mteja tu anakusumbua jamani, anakuumiza kichwa.
Ah, yaani sio hivyo mdogo wangu. Yaani nimebadilika sana. Yaani siku hizi anakunywa pombe jamani. Mpaka nashangaa, Mudi kwa nini amekuwa mlevi kiasi hiki?
Mudi Mawei? Mudi Wei namjua mimi au mwingine? Unajua Mudi Wei ni rafiki wa mume wangu, tena rafiki yake sana.
Shemeji yangu anakuja na marafiki wa ajabu ajabu vile.
Wewe acha tu, mimi mwenyewe siku ya kwanza nilishangaa. Lakini ni rafiki yake na hapa huwa anakuja mara kwa mara. Na nahisi hata hizo taarifa pia hana. Itabidi nimwambie.
Lakini ndio hivyo, mimi nimejaribu kumuuliza shida nini, ananiambia ni mapenzi yanamsumbua, sijui kuna mwanamke yaani.
Kwa hiyo ina maana kuna watu mpaka leo wanaumia kuhusu mapenzi, wanalewa kabisa mapenzi haya. Ni kweli?
Mdogo wangu usiseme hivyo. Yasikukute. Yaani kuna watu wanajitundika kwa sababu ya mapenzi, sio kunywa tu pombe. Yaani kuna mtu anajiua kwa sababu ya mapenzi. Wewe shukuru Mungu tumempata shemeji anakupenda, anakutunza. Mshukuru sana Mungu kipenzi changu.
Yaani mimi mapenzi hawezi kunitia chizi kwa kweli, sidhani. Lakini tuachane na hayo. Nipe story.
Haya mdogo wangu, mimi nipo hapo mpaka linazama. Kwa hiyo kama ulikuwa umepika vya kwako tu, jua tu na mimi nipo leo.
Yaani kuhusu hilo usijali. Hapa ngoja niende gengeni mara moja tena ndo vizuri, ukishinda na shemeji yako atakukuta.
Haya mdogo wangu.
Lakini mimi naishia.
Basi tumpeleke mgeni mpaka kule, hapa vipi? Eti.
Mimi naishia hapa. Maana kwa kumsindikiza saizi inatosha. Huko ninapoenda sasa nitakuwa namfukuza. Siku nyingine atakuwa haji.
Basi mimi acha nimpeleke sasa.
Haya, we nenda, ila mimi naishia hapa.
Haya mdogo wangu, baki salama.
Safari njema. Haya, wasalimie sana huko.
Haya.
Nakuamini.
Usijali.
Afike huyo.
Anafika salama.
Haya, kwaheri.
Haya, bye.
Hivi yule ni mdogo wako kabisa?
Yule mdogo wangu kabisa. Yaani nikitoka mimi anafuata yeye.
Na unajua nini kuhusiana na mdogo wako?
Hapana, ninachojua mdogo wangu ameolewa, ana furaha na ndoa yake.
Ipo siku utapigiwa simu ya mdogo wako kauawa au yuko mahututi. Mume wake yule Mwamposa kila siku anampiga mkewe kama anapigana na mwanaume kabisa. Na sio hivyo tu. Alafu kingine, mdogo wako yule amekuwa kama mke wangu mimi. Kila siku inabidi niende asubuhi nimuulize mama, jamaa amekuachia chochote? Kama hajamwachia naacha pesa every day. Jamaa akitokea ameacha pesa pale ni shilingi elfu hizo 2,000. Huo mtiti wake huo wa hiyo 2,000 anataka akirudi hale vizuri.
Kama atakuta chakula kibaya kinachoendana na shilingi 2000, mdogo wako atapigwa sana. Hebu tuashumu kwamba unaweza kutumia 2000 kwa siku. Lakini sasa mdogo wako ndo anaachiwa hiyo, na mume wake ataka akute ale vizuri. Akila vibaya kipigo kinamhusu. Tuachane nayo yote. Mume wake yule ni malaya kuliko maelezo. Pale ndani pale kashatongoza wote na anatoka na mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba sio kwamba labda mimi nimehadisiwa, ila nimeona kwa macho yangu akitoka naye bafuni. Bafuni nikaona kwa macho yangu, achana na hapo, hata nje sasa kule. Wanawake wote wa mtaani kashatongoza, ana wanawake kibao. Kwa hiyo mdogo wako asipokufa kwa haya mambo matatu, kwa kipigo, kwa pressure, basi atakufa kwa ugonjwa. Hebu tuashumu wanawake wale wote anayetembea nao wale, hapa anakuja kurudi kwa mdogo wako, mdogo wako atakuwa salama?
Lakini mbona unaniambia ni mageni? Yaani mdogo wangu hajaonyesha kama ana shida yoyote kwenye ndoa yake.
Anakuficha. Shida ni kwamba mdogo wako bora achane na yule mtu. Mdogo wako bado ni mzuri, mwanamke mzuri, anaweza akaolewa na mwanaume mwingine. Bila hivyo utampoteza. Mimi nimekwambia wewe kwa sababu tuna mahusiano mazuri. Yaani tabasamu lile lote la mdogo wako sababu yake ni mimi. Hebu tuashumu mimi ningekuwa sipo, mdogo wako ungemkuta katika hali gani? Mimi nashauri tu kwa upendo, muokoe mdogo wako. Mwamposa atamuua yule, mtampoteza.
Sawa, mimi nitajua nini nafanya.
Mke wangu mimi natoka naenda kazini.
Haya mume wangu, kazi njema.
Alafu kuna kitu nitaka nisahau. Unajua mke wangu huyu jamaa tangu alivyohamia hapa ndani, yaani nimekuwa simuelewi kabisa, afu sina hata imani naye. Unajua mimi nawaona kabisa mnavyoangaliana. Na kaona kale kajamaa kakipita kanavyokuangalia jicho lake la mahaba, na wewe unakarudishia hivyo hivyo. Hizo habari mimi sipendi. Unajua kajamaa kashenzi kashenzi yako ujue. Kamemchukulia demu mpaka rafiki yangu Mudi ujue.
Mudi? Hapo hapo. Unajua dada alikuja hapa. Akasema baba kwake Mudi wewe ameenda amekunywa sana, amekunywa kiasi kwamba mpaka amezima. Na amemwacha pale usiku wa manane amelala.
Wacha bwana.
Nikamwambia nitakwambia wewe ili ujue jinsi ya kumsaidia rafiki yako.
Sasa ndo haya ninayokuambia mke wangu. Shida kubwa itakuwa ni huyu jamaa. Kwa sababu huyu jamaa huyu ndo kamchukua demu wa Mudi. Afu demu mwenyewe si huyu mtoto wa mwenye nyumba hapa? Kwani wewe humjui?
Kaka mume wangu mimi sijui chochote. Mimi naona tu hapa. Na wala sijihusishi kwenye mambo yao.
Kwani jamaa ajikuta nani yani? Yaani wake za watu anawataka humu ndani, mademu watu wa nje huko anawachukua, anajikuta blazameni sana, au si? Eh? Sasa mimi nakutahadharisha wewe mke wangu. Mimi sio kama Mudi wewe. Si unanielewa? Mimi mtu mwingine kabisa. Yaani mimi mambo yenu akija kuendelea, nitakajua kuja kufanya au utakuja kuamini. Mimi cha kufanya hapo kweli nikamtafute mwanangu Mudi, nijue nini changamoto na kwa nini anakunywa mpaka anazima. Alafu mimi leo sintochelewa kurudi. Yaani chap kwa haraka nipo nyumbani. Yaani leo sitaki kutembea tembea kabisa, sina mizunguko mingi leo. Ila tu nimeamua kukutahadharisha. Umenielewa?
Sawa mume wangu.
Wewe nani anapiga simu tena? Huyu nani?
Halo Uba. Namshukuru Mungu, sijui wewe rafiki yangu.
Afadhali. Unajua nimekumisi. Karibu sana rafiki yangu. Karibu sana. Asa kile kituo nilichokuambia unakikumbuka? Ehe, hapo hapo. Ukishashuka, wewe ulizia tu kwa mama Niko. Unaletwa hadi nyumbani kwangu. Mume wangu, na mgeni hapa. Sikuwa na ratiba naye lakini anakuja. Sasa sijui atakukuta maana ni rafiki yangu wa muda mrefu. Leo ndo anakuja hapa.
Sasa mimi nitachelewa kurudi kidogo leo. Unajua kuna mizunguko fulani nitapitia. Ila kama nikiwahi kama nilivyokuambia, nitawahi. Ila kuna asilimia za kuwahi hizi kidogo zipunguze. Maana si unajua leo kuna mipira mipira na nini.
Mume wangu, usiseme utawahi, basi uwahi ili muonane, msalimiane, si unajua.
Kama shughuli zitawahi kuisha, mimi mapema tu nipo nyumbani. Ila kama zitachelewa kuisha, basi nitachelewa kidogo.
Sasa mume wangu, hapa mezani mimi nina 500 tu, na kama unavyoona kuna mgeni leo.
Mke wangu, kitu gani sasa ambacho ukijui? Eh? Si umeshaongea? Zingatia engo.
Engo?
Yaani kila siku nakuelewesha wewe. Mtu gani usioelewa? Eh? Unajua kabisa nimeacha jelo. Zingatia engo mke wangu. Kila siku wewe kitu gani ambacho kijui? Eh?
Yes, mama.
Ulininunulia wewe. Poa vipi?
Dada, vipi? Vipi, mbona unashangaa hivyo? Unashangaa nini?
Hey. Unajua huyu West ananishangaza sana.
West kafanya nini tena?
Mdogo wangu amebadilika, huyu mkaka alikuwa mlokole wewe.
Haya, West amefanya nini? Maana mimi simuoni.
Alikuwa paka, yaani sasa hivi alikuwa pana kidada kimoja chembamba amesimama. Hivi tunavyoongea huko tu hapo nyuma.
Chembamba hivi mweupe mweupe au?
Chembamba hicho, yaani hivyo hivyo.
Basi huyo dada anaitwa Kidoti.
Wewe usiniambie.
Na huyo ndo anayemchanganya Mudiwei. Mudiwei ali ulomkuta nayo ile ulevi, kapoteza mwelekeo, sababu ndo huyo binti. Na nahisi huyo West ndo sababu. Ndo hivyo dadangu.
Ha. Ila wanaume. Asa, wewe kile kidada cha kumchanganya Mudi kweli jamani.
Ndo hivyo dadangu. Huyo dada ndo huyo Kidoti mwenyewe ndo anayemzuzua. Lakini tuachane na hayo, tufanye ya kwetu. Haya, karibu.